Kweli maisha ni tabu. Tazama mazingira haya jinsi yanavyopendeza, yanavutia kwa kweli, lakini mtu ukiwa hauna pesa ni sawasawa na kazi bure. Sasa haya mambo, mtihani wa mwisho huo unakuja, kasoro siku tu ili iweze kutimia. Nikifanikisha tu maisha yanakuwa bora. Sawa, nikifanikisha sharti la mwisho moja kwa moja nitahamia mjini. Nadhani huko mipango yangu ikikaa sawa, baada ya kuwa nimezipata fedha za kutosha, basi hata nikikaa tena katika mazingira kama haya nikiwa na pesa zangu itapendeza, itapendeza sana.
Mwiga, usiogope, usiogope Mwiga. Katika masharti niliyokupa umetimiza masharti mangapi Mwiga?
Nimetimiza masharti mawili.
Sharti la kwanza Mwiga,
Uliniambia niwatoe ng'ombe wawili, jike na dume, ambaye ni baba yangu na mama yangu. Tayari nimekwisha kufanya hivyo.
na sharti la pili,
Sharti la pili uniambie niwatoe wote ambao watakuwa kero katika maisha yangu, katika mali zangu, na niliorodhesha majina yao, na nashukuru kwa kuwa mmekwisha kuwaondoa duniani.
kwani Chaku na Choyo hawawezi wakawa kero ya mali yako?
Chaku na Choyo.
Ndiyo, hawa ndiyo kero kubwa, kwa sababu wanaweza wakatafuta vifo vilivyotokea katika familia yenu. Hivyo basi, sharti la mwisho, sharti la mwisho, sharti la mwisho Mwiga, tunaomba ukawaue kwa mikono yako, afu ndani ya siku 7 wametuletea roho zao.
Sawa sawa, tafanya hivyo hivyo. Ni kazi ndogo tu, nitatekeleza hata ndani ya siku 3.
Fumba macho yako Mwiga.
Ba, kazi kweli kweli. Tena hii ni kali ya mwaka.
Kakaangu, mbona nasikia unasema kazi kweli kweli? Kwani hii kazi hujaizoea?
Hii kazi ndio ilionikuza, ndio nimekuwa nayo. Siwazii swala la kusema kwamba kulima ndo inanichosha kiasi hiki, hapana. Ila nachowaza ni kuhusiana na vifo vya ajabu vinavyotokea katika familia yetu. Yaani vinanifikisha mbali sana. Na ukija kuzingatia swala linaniumiza kichwa na kusababisha naingiliwa na hofu ni kuona tumebaki watatu, na sijui ni zamu ya nani na anayefuata ni nani na atakufa katika mazingira gani. Hilo tu nikifikiria huwa nafika mbali sana Ndachoyo.
Kakaangu, nahisi wewe hauna huzuni kama niliyokuwa nao mimi.
Naam.
Maana mimi nimeshuhudia vifo vya familia yangu, yaani isitoshe baba na mama. Isitoshe baba na mama. Yaani sikujua aliyewaua ni nani, na saizi sidhani anayekufa anakufa kwa staili gani.
Afu ni kweli hujawahi kuniambia mazingira ya vifo vilivyotokea kwenye familia yetu. Zaidi tu uliniletea taarifa kwamba kuna msiba nyumbani, na nahisi huu ni wakati mwafaka wa kulizungumza swala hili. Hem, niambie.
Kakaangu, simulia sana, omba sikukute.
Mwiga, njoo Mwiga, usiogope Mwiga, njoo. Unaenda wapi Mwiga?
Nipo katika harakati ya kutekeleza agizo lenu.
Huwezi kuwapata kwa namna hiyo Mwiga. Leta mkono wako wa kushoto. Ukitaka kuwapata Mwiga, nyosha mkono wa kushoto uweke juu, alafu ite jina la mmoja wao. Asipotokea basi wako wote pamoja, na hiyo itakusaidia kuwapata kwa wepesi. Jaribu kufanya hivyo Mwiga.
Choyo! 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 Mbona simpati?
Waite kwa pamoja Mwiga.
Chaku na Choyo! Choyo na Chaku! Choyo na Chaku! Hao hapa.
Wako wapi Mwiga?
Wapo shamba wanalima.
Nimemaliza Mwiga, kazi kwako.
Hivi kaka, unafikiri nani anafanya yote haya?
Mdogo wangu, hata hisia zingekuwa zinajengwa, lakini sio kwa staili hiyo. Hivyo unaweza kumuhisi nani katika hili?
Kila kaka, nitahakikisha nafukua kilichofukiwa.
Unaanza kuchekesha. Wewe na udogo wote huu utafanya kitu gani?
Waganga si wapo?
Hey. Mnaogopa nini? Ina maana hata mimi mnaniogopa?
Kaka, nasema unajua kabisa hali inayotokea kwenye familia yetu. Kwa hata jani likitikisika si lazima tuogope. Yaani hapa nilivyokuwa naogopa. Yaani mpaka nikataka kujitolea haja kubwa ise.
Okay. Dili bovu.
Dili bovu? Kwani kuna nini?
Jiandaeni twende nyumbani.
Haya.
Mwanangu Mwiga, mwanangu Mwiga, kwa kosa gani mama yako?
Ah!
Tunaumizwa, tunaumizwa, tunaumizwa sana Mwiga.
Ah! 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 No! Ah! Ah!
Kaka Mwiga.
Ah! Ah! Ah!
Kaka Mwiga.
Ah!
Kaka Mwiga.
Kaka ni nini?
Kuna nini?
Kuna nini kaka? Kaka!
Kaka Mwiga, sasa ndio ongea sasa, kuna nini?
Ah! Ah!
Kaka, si ndio tuambie sasa.
Kaka kuna nini?
Ah!
Kwani kuna nini kaka?
Hamna kitu.
Sasa mna kitu kweli upo katika lio kaka?
Hamna kitu. Majembe yako wapi?
Yale pale.
Mwanangu Choyo, mwanangu Choyo, tuokoe wazazi wako, wazazi wako. Akifa mbaya wetu, mbaya wetu, wetu.
Choyo!
Choyo.
Choyo! Choyo!
Choyo.
Choyo!
We Choyo wewe.
Choyo!
Choyo.
Choyo!
Wewe kuna nini kwani?
Choyo!
We Choyo wewe. Wewe.
Choyo!
Tusikize basi.
Choyo!
Choyo.
Choyo!
We Choyo.
Choyo! Choyo!
Choyo.
Choyo!
Umesikia nini?
Nimesikia baba ananiambia akifa mbaya wao ndio wenyewe watapata uhuru.
Hata mimi baba kaniambia hivyo hivyo. Nilisikia sauti yake. Kaniambia hivyo hivyo.
Sasa ndio mchezo gani tunaleteana?
Hivyo hivyo. Choyo.
Inuka twende nyumbani.
Na msipojiangalia, msipojiangalia, mnakwenda huko, kazi kwenu, kazi
We Choyo. Choyo.
Nimesikia.
kwenu.
Umesikia?
Nini?
Amesema hivi, na tusipojiangalia tutakufa wote.
Tutakufa wote?
Ndio.
Chukua majembe.
Nimeagizwa hapa.
Ndiyo,
Inatakiwa uwasaidie wale wenye shida. Na usipowasaidia umauti utakufika kabla ya siku yako. Unanisikia?
nimeelewa.
Umenisikia?
Hilo ni jukumu langu,
Umenisikia?
sitovunja miko. Egwese. Sante wakubwa, sante wakubwa, karibu wakubwa, karibu, karibu, karibu wakubwa. Karibu wakubwa, karibu wakubwa, karibu wakubwa, karibu wakubwa.
Mwiga, Mwiga, kazi imekukuta, kazi imekukuta Mwiga. Umelikoroga unatakiwa kalinywa. Siku zote sharti la mwisho huwa ni gumu Mwiga. Usirahisishe kama maji ya kunywa, hata maji ya kunywa lazima atakupalia Mwiga. Hivyo basi, ili uweze kufaulu, unatakiwa kujitenga na ndugu zako, wasijue undani wako Mwiga. Wape nafasi ya kuzurura. Hilo.
Choyo. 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 We Choyo. We Chaku. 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 Chaku.
Tatu, tembea vizuri.
Wala usijali.
Unajua tupo polini. Matunda sasa. Oh, katika matunda ambayo nimeanza kula dadangu, Haya matamu sana. Haya matunda mazuri kweli, yani huwezi amini.
Kaka Chafu, nahisi mganga tumemkuta.
Una hakika kwamba umeenda umemwona mganga?
Ndiyo, nimemuona.
Umejuaje umeenda na umerudi kwa mkuta?
Hapana, nimeshaona moshi. Moshi ule pale.
Kwa hiyo ukiona tu moshi sehemu basi ujue.
Ndiyo, mganga yupo na tumepata shida yetu, tumeshafanikiwa.
Sawa. Lakini mimi kwa mganga siendi.
Unasema?
Siingii kwa mganga.
Hauingi kwa nini?
Mimi waganga nawafahamu dada. Unaweza ukaenda kwa mganga ukaambia kwamba anayefanya yote ni ndugu yako. Hilo tu ndo aga mimi nachoka.
Hivi kaka, mimi na wewe tumetoka nyumbani letu hili.
Najua.
Alafu sasa unafika hapa barabarani unaanza kuniambia kwamba oh, mimi siendi kwa mganga. Hivi kaka, kati ya mimi na wewe nani mkubwa?
Mimi ndo mkubwa.
Sasa unaniambiaje uingii kwa mganga? Alafu sasa mimi nikienda akiniomba tozo.
Kwani wewe ukienda kuwakilisha kuna tatizo?
Sio kwamba kuna tatizo kaka, kumbuka wewe ndo mkubwa, inatakiwa wewe ndo uende ili akiomba tozo wewe ndo unatoa.
Kuna eka tatu kule, utamwambia utampa.
Sasa kaka yangu, wewe unyanyasaji wa kijinsia.
Unyanyasaji wa kijinsia?
Ndiyo.
Kwani Dachoyo, wewe ndo umefiwa mwenye peke yako?
Hapana.
Si tumefiwa wote.
Ndiyo.
Kwani wewe ukaenda kuwakilisha kwa mganga kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Unaweza ukaenda.
Sasa mimi nakuomba kitu.
Ndio.
Yaani nisubiri hapa hapa nje. Ukinyenyua hiyo miguu yako kuondoka. Haya. Mimi nakwambia, yaani nikienda nikakuta umeondoka.
Dachoyo, nasisitiza kwamba siwezi kuondoka na kusubiria.
Haya, mimi naenda.
Haya.
Haya.
Kwa mganga sijaenda bado. We. Yeah. Lazima tufahamu kwa nini kabisa.
Hodi. Hodi. Hodi kwa mganga.
Karibu.
Asante.
Karibu, karibu. Karibu.
Asante.
Pole sana mama. Pole na matatizo. Pole na matatizo ya familia yenu. Pole sana.
Umeyajuaje matatizo?
Choyo. Hiyo ndo kazi yangu Choyo.
Yaani we kiboko, hadi jina langu nalifahamu.
Choyo. Mimi nimepewa kazi hiyo, ya kuwasaidia watu kama nyie Choyo. Choyo, nimekufahamu bado kingali nyumbani kwenu Choyo.
Sasa mganga, mimi nataka kujua tu yule ambaye anasababisha vifo katika familia yetu.
Ndio. Hiyo isikupe shida Choyo. Mwameja, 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 unaweza ukanifuata twende pamoja. Lakini sasa kwa sharti moja tu. Unaweza ukavua ndala zako kaacha hapa. Vua ndala na uwe polepole unanifuata. Usiogope Choyo, usiogope. Nifuate Choyo. Twende taratibu Choyo, twende taratibu Choyo, twende taratibu Choyo. Twende Choyo. Twende polepole Choyo, usiogope. Usiogope. Usiogope Choyo. Kuja Choyo. Kuja Choyo. Usiogope Choyo, ingia. Unaweza ukakaa hapo. Unaweza ukakaa Choyo.
Egwese. Choyo, niko naona matatizo ya nyumbani kwenu. Sijui nikwambie au nikuonyeshe.
Niambie.
Nikwambie.
Ndio.
Ndio. Choyo, nilitaka kukwambia, lakini misimu iko nakataza mimi hapana kukwambia wewe. Iko ishuhudia kwa macho yako mwenyewe nini kinachofika kwenye nyumba yenu, unasikia? Gwese. Nasikitika kukwambia kwamba kikulacho kingoni mwako, unasikia Choyo? Sifikiri kama unaweza kuamini nikikuonyesha haya. Ndio maana ninasema nikuonyeshe tu ili ushuhudie mwenyewe, nasikia Choyo? Mimi nataka kuonyesha, nasikia? Iko shuhudia mwenyewe. Iko kushuhudia. Iko kushuhudia hapa. Iko kushuhudia hapa. Iko kushuhudia hapa. Iko kushuhudia.
Mimi?
Kwani upo na nani hapa?
Ah. Sawa. Mimi?
Wewe. Unajua kuna kitu kimoja nimekiona. Nimekuona unaenda unarudi, unaenda unarudi. Ulikuwa unatafuta kitu gani?
Mimi? Hamna. Kuna tu vitu nilikuwa natufuata hapo mbele hapo.
Kuna tu vitu ulikuwa unatufuata hapo mbele. Basi mimi tu vitu ninato.
Ndio.
Basi tunaweza tukaenda nyumbani nikakupatia.
Eh? Ah. Umejuaje?
Mimi lazima nifahamu.
Ah. Na nitashukuru sana. Nitashukuru sana mda.
Wala lisikupe shida na wala usiumie kichwa. Nipo tayari kukusaidia. Twende basi nyumbani.
Sawa sawa.
Dada samani.
Bila samani.
Wewe ndo Chuchu?
Ndio mimi.
Wewe ndo bingwa kuchukua wanaume za watu eh?
Kwani mwanaume wako anaitwa nani?
Unao wengi sana ndio maana unashindwa kuwafahamu wengine. Unamjua Nicholas?
Ndio nafahamu.
Unamfahamu?
Ndio.
Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Naomba uachane na Nicholas wangu. Yule ni mpenzi wangu mimi. Unajua nimetoka naye wapi wewe? Ya? Wewe ni bingwa sana wa kuja hapa na kuchukua wanaume za watu. Nina uchungu na Nicholas wangu, eh? Nampenda Nicholas wangu. Umesikia Chuchu eh? Angalia vizuri mama.
Tembea kwa waganga na wewe ili uweze kumtafuta wa kwako. Naomba uniachie Nicholas wangu. Au uelewi? Uelewi? Sasa nasemaje? Iwe mwanzo na mwisho kutembea na Nicholas wangu. Endapo utakapoendelea utajua mimi ni nani. Umesikia wewe?
Nimesema hivi, nitakufanya kitu kibaya.
Mama, baba yuko wapi?
Babako amesafiri mwanangu.
Mama, kila siku nakuuliza baba yuko wapi, hutaki kunijibu.
Grace mwanangu, simekwambia babako amesafiri na atarudi na utamuona baba yako.
Haya bwana, najua kila aliyesafiri atarudi.
Na siku ukimuona baba yako utafurahi.
Haya.
Bwana Miki, niambie.
Ah, bana safi. Mwega. Kiukweli hali hii ya hapa kijijini bana, hali ni nzuri sana.
Ndiyo, hali ni nzuri na hiki kijiji kina mazingira ya kupendeza kama tunavyoishi, lakini haya mambo yote siku zote waga nasema bila kuwa na pesa ni sawasawa na kazi bure tu. Hakuna kinachopendeza.
Kiukweli jambo hili umeongea kama vile ulikuwa akilini mwangu. Yaani mpaka saa hizi mimi nimefikia maamuzi ya mwisho. Yaani kama kutakuwa na uwezekano au kutakuwa kuna mbinu yoyote ile ya kufanya sisi tukapata ile ya haraka haraka, mimi niko tayari kuifanya.
Wewe unafikiri labda kwa mganga tunaweza tukafanikiwa?
Cheki mambo yako. Unaweza kufanikiwa. Hilo ni jibu. Yaani kama kuna mganga yupo ambaye unamfahamu, sio jambo la kuchelewa, twende.
Ndio.
Kama mganga yupo wewe twende.
Unajua hivi vitu waga siamini kwa sababu waganga wenyewe ambavyo waga nitazama maisha yao waga ya kawaida, ni maisha ambayo ya shida. Lakini waga sina uhakika. Lakini hadi rafiki yangu wa karibu unaniambia kitu kama hiki. Wasishangae, upo kwenye gari utatengeneza barabara hapa. Utatengeneza japo hazipo.
Na kitu ambacho mimi nataka nifanye, yaani kama taenda huko.
Ndio.
Na kama huyo mganga kweli yupo, bana mimi sichelewi. Wewe twende. Masharti yoyote yale ambayo atatoa, si tuyafanye.
Kwa nini tupate shida? Tena napenda kuona familia zetu bwana zikibadilika, zikiwa katika maisha bora. Yale wanayosema maisha bora kwa kila Mtanzania.
Kama yule mtoto wa jirani yetu pale, nani Adija, umeona leo alivyopendeza?
Amependeza sana. Amependeza, amependeza kweli kweli. Na sidhani sasa, lakini yatakuwa mafanikio kupitia njia hizo hizo.
Ndio hivyo hivyo. Yaani ana hata kusema ajichanganye labda ajiloge. Yatakiwa upige mbizi ziwani kule masaa matatu. Ah, sichelewi, sichelewi, sichelewi.
Basi bwana. Bwana Miki, hili halina tatizo.
Usijali kitu kidogo hicho, sawa mimi nitalipa.
Nicholas. Nicholas. Oh!
Best.
Nicholas. Ndugu yangu. Nicholas.
Niambie ndugu yangu.
Hivi ni macho yangu au macho yangu yanadanganya hiki kinachokiona?
Yaani kama naona mauzauza vile au niaka kajua kana kunipiga piga. Ni wewe au? Tulika!
Nicholas!
Hebu kaka mcheza kitu kwanza kidogo kale.
Nicholas. Utanimaliza bwana.
Niambie.
Safi.
Habari ya miaka?
Njema, habari za leo?
Mimi namshukuru Mungu. Mzima?
Mimi mzima Nicholas.
Eh bwana, vipi mishe za hapa kijijini lakini?
Hapa kijijini kilimo kama mwenyewe unavyoelewa.
Mishe.
Mishe kilimo tu, na kilimo chenyewe hapa kama unavyokifahamu. Kilimo bila mtaji wa pesa ni kazi bure. Ehe, ndugu yangu, hebu nipe siri ya mafanikio.
Ndugu yangu, siri ya mafanikio iko hapa hapa kijijini kwetu.
Ndio.
Kwa sababu hapa kijijini tuna mali nyingi lakini tumeshindwa kuzitumia vijana.
Nicholas. Acha utani bwana. Hebu tuwekane wazi. Yaani kwamba fursa tunazo kuzitumia.
Ndio. Wewe unakumbuka mimi ni hapa?
Wewe umezaliwa katika ardhi hii ya Kalungu.
Sikiliza nikwambie. Wewe unajua nilitoka hapa bila pesa?
Ndio.
Ndio, nilitoka hapa bila pesa lakini pesa nilitoka nayo hapa hapa, mimi nimeenda kuuza kule mjini.
Hapa hapa.
Ndio.
Kalungu hii.
Wewe unajua mimi nilivyoondoka?
Najua.
Niliondoka bila kitu.
Sawa sawa.
Lakini sasa nilitoka na kitu hapa ambacho kimeenda kunisongesha ambapo mpaka mko mjini nimejenga mijengo mikali. Hapa kijijini pana utajiri ambao sisi tunashindwa kuutumia. Na mimi baada ya kujitazama hilo nikaona hapana, sikubali. Kwa hiyo nimetoka na utajiri hapa nikaenda nao mjini. Changamkia fursa.
Ndugu yangu, fursa gani au kuna mali gani ambazo tunashindwa kuzitumia hapa kijijini?
Vizuri sana. Sasa hapa kijijini tuna utajiri lakini sisi vijana ni waoga. Una kifua?
Kifua ninacho, mimi si mtoto wa kiume.
Mimi na wivu wa kimaendeleo, nataka kijana mwenzangu na yeye aendelee kama mimi.
Sawa sawa.
Okay. Sawa. Wewe ni rafiki yangu sana.
Sawa.
Sawa? Sikia sasa issue hapa. Hapa kijijini, sawa? Kuna mdada mmoja anaitwa Chuchu. Unamfahamu?
Chuchu.
Ndio.
Chuchu huyu, Chuchu huyu, Chuchu huyu. Chuchu namfahamu ndugu yangu.
Bwana yule ndio kila kitu kwangu.
Yaani Chuchu unataka kuniambia ndiye aliyekufanya wewe kuwa katika hali nzuri kama hii?
Pesa zote nilizonazo ni kwa sababu ya Chuchu. Labda 50,000. Mwaga 75.
Nicholas.
Juu 150,000. Smartphone ya 300,000 na kidogo. Vyote hivi ni kwake.
Nicholas.
Alafu sio hivi tu.
Nicholas.
Town huko nimeacha mijengo, mikato ya ajabu. Na hivi nakuja hapa kijijini kumwangalia mama yangu, nimjengee naye mjengo au nimsikilize na kwenda naye au la. Lakini ndio maana kwamba inahitaji leo ujasiri.
Nicholas.
Sasa usipoteze muda. Kama uko tayari, nenda kwa Chuchu.
Eh? We.
Amka kifikra, naomba uchangamke.
Yaani mimi hivi ulivyoniambia hivi bwana Nicholas. Yaani umemaliza. Naweza nikasema umenitoa kwenye hatua moja kunivusha kwenye hatua nyingine. Yaani hivi nikifika tu nyumbani naanza maandalizi ya kuelekea huko kwa Chuchu. Yaani haina kupumzika ndugu.
Hata usubiri kesho.
Ah, yeah. Hela utazisubiri ndugu yangu. Nicholas.
Ila sasa inahitaji leo ujasiri.
Mimi ni jasiri bwana, nitapambana, mimi mtoto wa kiume.
Unanielewa?
Ah! Bwana Nicholas, kwa kuwa umechoka, nisikucheleweshe.
Ndio. Ndio. Mimi acha nifike kwanza nyumbani.
We fika huko, lakini mimi nakueleza.
Si unajua tena nimemkumbuka mama yangu.
Mama, ni mkubwa chakula cha mama.
Nimemiss mami.
Na atafurahi kweli, maana ataona kama simba limetokea nyumbani kwake.
Nataka tikise humu kijijini. Maana nimekuja na zawadi zake mwanzo mwisho.
Nicholas.
Unasikia madira? Unasikia kusikia waksi? Na mamangu unajua mimi ni tozi. Nataka mamangu avae kitozi hapa town mpaka mumkimbie, mtasema mtoto mdogo wewe.
Bwana Nicholas. Haya bwana.
Poa basi mida.
Toto la mjini.
Wewe utakufa maskini.
Sasa baba, nimekuita hapa na mazungumzo kidogo.
Ndiyo, ndiyo, sawa sawa.
Maana nimetafuta muda mwingi, lakini nadhani huu ni muda mwafaka tuweze kulizungumzia hili. Hivi baba, haya maisha yetu sisi ya huku mashambani mpaka lini? Tutaishi haya maisha hadi kifo chetu?
Hapana mwanangu, mimi nitakueleza kwamba ninawategemeeni sana ninyi, kwa sababu ninyi ndio nguzo, na ninyi ni sawa na mtu aliyeweka akaunti ya pesa benki.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ninyi ndio akiba, leo inaweza ikatusaidia kama saizi.
Ndio.
Kwa hiyo mwanangu, ninawategemeeni sana. Unaweza ukajitahidi ukaniokoa mimi, ukanitoa hapa mara nilipo, ukanipeleka sehemu nyingine.
Sawa sawa baba. Na la zaidi ambalo ni kubwa, mimi nilikuwa tu nataka ridhaa yako ili niende angalau kijiji cha Tatu, nikaangalie shughuli za uchimbaji huko wa madini. Nadhani kule nikifika nikifanikisha, basi nadhani tunaweza tukabadilisha maisha yetu.
Sawa sawa.
Ndio.
Haina shida mwanangu, kama ni unaenda kule utaenda salama, lakini cha msingi uzingatie masharti yaliyopo kule.
Ndio. Sawa sawa.
Masharti ni kwamba mwanangu, usile chakula kilicholala. Ukizingatia masharti hayo mwanangu, utafanya kazi vizuri na Mungu atakusaidia. Nitakutakia safari njema tu kama utafanikisha safari yako kuondoka.
Sawa baba, na hilo ndio lengo langu kubwa. Lengo langu sitaki tena kuona tukiishi katika mazingira haya. Nataka tubadilike. Kwa sababu naamini kabisa kuwa mlituzaa na lazima mle matunda yetu.
Ndiyo mwanangu.
Sisi ni mbegu ambayo nyinyi mmeipanda. Lazima muone faida ya watoto katika maisha yenu. Ila kitu kimoja baba, naomba Mungu awape maisha marefu ili muweze kuona faida ya uzazi. Na kwa kuwa umeshanipa ruhusa, basi mimi naona tu saizi nijiandae angalau leo nilale hata kijiji cha pili hapo. Sawa baba, basi kumbe mimi nikuache.
Ndiyo. Aha. Mwanangu, nakutakia safari njema.
Sawa baba.
Uende salama.
Sawa. Ila naomba uniagie Chaku na Choyo bila kumsahau mama.
Mama zako haina shida.
Jamani.
Usiwe na wasiwasi mwanangu.
Sawa baba.
Haya, nakutakia safari njema.
Sawa, nashukuru sana.
Asante mwanangu.
Ndio.
Okay, asante.
Mbona unasinzia sinzia nje?
Hapana bwana, huo sio utaratibu bwana.
Ingia ndani kwanza kalale.
Na wewe bwana, hao kina mama Ikongomani, badala kuwa unganiamsha kwa taratibu unakuja unanipigia kelele.
Mume wangu, mimi nakuamsha tu, ingia ndani ulale.
Hapana. Umefanya vizuri, umefanya vibaya sana.
Si mimi nakushangaa. Kumbe muda wote tunatoka shamba kwa kulala tu unajificha ficha tu kunalala lala tu. Au jata na muda wenyewe tuitokea shamba. Ah, ni kwa nini?
Sasa unajua mke wangu, mimi nilikuwa nimelala, nitajuaje?
Hapana baba Mwiga. Sasa uko tuwe moja kumuta iko wapi?
Mwiga nimemwagiza sehemu moja hivi, ameenda huko kwenye shughuli fulani, nimemtuma mimi.
Ah, kwa kweli. Mtoto bana tapa mlango nakuta tu peko ovyo ovyo. Wewe kumbe unajificha ficha tu kuna lala lala. La.
Mimi nilikuwa sijajificha mke wangu, nilikuwa nimepitiwa na usingizi nikalala sana.
Ukose ulale ndani mume wangu. Ah.
Hapana mke wangu, unajua nilikuwa nimechoka.
Kwa kweli.
Nilikuwa nimechoka sana, usiangalie.
Ah, lakini si ndio tunachoka zaidi yako sana.
Mimi nimechoka sana mke wangu, sioni. Kazi njema huko.
Asante, tunalima.
Mmelima eh?
Ndio.
Sawa sawa, nimefanya vizuri.
Kazi inaendelea kabisa. Asante.
Nimefanya vizuri na mimi nipo hapa, lakini sikujielewa kabisa kama mimi niko sehemu gani, maana nilikuwa nimelala, nimejisahau. Umenishtua, yani nimeshtuka.
Kwanza mimi niende kwanza niende kupangia chakula ya kwa ule. Mimi naona kama ni njaa hiyo, mimi naona ni njaa.
Kweli mke wangu.
Kabisa ni njaa, mimi naenda kutengeneza.
Umesema vizuri, kumbe unanijuilia.
Nakuchiliaka.
Kanitengenezee bwana. Hapa njaa kibao.
Nitakutengeneza choko choko kwanza.
Yaani mke wangu ni hatari.
Kwa kweli mume wangu.
Toka juzi.
Kwa kweli. Nenda kwani kuchopole chopole.
Kabisa. Asante sana, nitashukuru mke wangu. La, afadhali kabisa. Ndio ni watu wa kuoa hawa.
Odi. Odi. Odi humu.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Ah, kumbe ni wewe. Nilikuona tangu unapanga safari ukiwa chini ya mti wewe na babako. Karibu ukae kijana.
Sasa dada Chuchu, kilichonileta hapa
Mimi nakijua ni miguu.
sawa, lakini pia shida yangu.
Shida yako unaijua, mzimu upo na utakupa unachokihitaji, ila tu ukitekeleza kile ambacho mzimu utakwambia.
Sawa dada Chuchu, mi niko tayari kwa lolote lile litalotokea. Tena ingewezekana hata sasa hivi tuondoke, ili mradi tu mi mambo yangu nifanikishe basi.
Inabidi usubiri jua litakapopoa, nitakufanyia hicho ambacho unakihitaji.
Sawa dada Chuchu, juu ya hilo halina shida, lakini pia kuna swali nitaka nikuulize.
Swali lako nimeshakwisha kulijua, inabidi utembee na mimi usiku huu wa leo. Hilo ndilo tozo langu kwako.
Dachuchu, hivi nachokisikia masikioni mwangu ni utani au kweli? Yaani mimi nilale na wewe kama tozo, yaani ndio malipo? Mbona nimeshakwambia kwamba kama pesa za kukulipa zipo,
Unataka msaada utaki?
hata kama msaada nataka, lakini sio kwa namna hiyo. Hata siku moja nilikwisha sema siwezi kufanyiwa kitu kama hicho.
Kama umeshindwa unaweza ukaondoka basi.
Dada Chuchu, mimi naondoka. Kama kuja nilikuja kutoka kule, basi ndivyo hivyo hivyo navyoondoka kutoka hapa kurudi nikotoka, lakini sio kwa kuweza kufanya kitendo kama hicho.
Nafikiri umekuja kunichokoroa kijana, na ukisubutu kuondoka nitakugeuza jinsi utakuwa na jinsi ya kike. Utachagua kusuka au kunyoa.
Okay. Sawa Chuchu, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Tatekeleza unachokitaka. Natekeleza.
Sawa, hata mimi nitakusaidia.
Sawa, ili mradi tu mimi mambo yangu yafanikiwe.
Wala usijali kijana, nitakusaidia.
Sawa da Chuchu.
Tuambie wewe jitu usiyekuwa na baba.
Hivi nyewe watoto mnanifahamu kweli?
Tunakufahamu wewe ni Grace. Kwani mtoto wa Maglesi au sio wewe hapa Kalungu?
Naamini mnavyonifahamu nyie ni tofauti na nilivyomaanisha mimi. Yaani nyewe watoto nitawanyosha.
We utunyoshe. Na mimi tena kumuita baba yangu aje kunyoshe.
Yaani nyie na baba yenu wote nitawanyosha. Angalie tu sura twao tulivyo.
Tungechelewa tu kidogo hapa, tungekuwa na hali mbaya. Tuingie ndani.
Mara habari yako. Wewe mzima? Unatoka wapi? Natoka ndani. Haya.
Baba, nikwambie kitu.
Niambie mwanangu.
Nitaka tumpige Grace.
Nataka kumpiga Grace? Kwa makosa gani?
Tulimkuta tu njiani pale. Tulimkuta tu njiani amekaa pale anazagazaga njiani.
Mlimkuta njiani kwa sababu mlimkuta njiani amekaa ndo mkachukua jukumu la kutaka kumpiga. Mlikuwa na nani?
Tulikuwa na Rebeka.
Mlikuwa na Rebeka. Mwanangu umekuwa jasiri.
Na mimi napenda tu niwe jasiri kama wewe.
Unataka kuwa jasiri kama baba yako. Baba yako Mwaisogo sio? Ni vizuri sana mwanangu. Kwa sababu hata na mimi pia napendelea mwanangu uje kuwa jasiri kama mimi baba yako. Mimi ni mtu ambaye mimi huwa sionewi ovyo ovyo. Umenielewa? Na siwezi nikapendelea utu tutoto twa mitaani huyu. Tu tunakusumbua wewe. Inatakiwa nikufundishe ujasiri kwa sababu akikutadia tu napiga. Kwanza siku nyingine naweza nikapendelea unakuja unaniletea ripoti kwamba baba nimempiga Grace, sio nilitaka kumpiga. Uje unaniletea ripoti kwamba baba leo nimempiga Grace.
Ndio baba, nimekuelewa.
Mimi nataka mwanangu uwe jasiri kama mimi babako. Mimi babako mimi huwa sionewi.
Na unapokuja kuchokoza ugomvi kwangu basi ujue unachokoza ugomvi na simba. Ni vizuri sana mwanangu.
Baba, nikwambie kitu.
Mwanangu na wewe.
Grace alisema hivi, mimi na wewe atatunyoosha.
Grace wewe? Amna mwanangu, amna. Alikuwa anakutania. Hivi kwa Grace unavyoniona mimi na Grace anaweza kunipiga mimi?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo ni utani asi. Sasa ni hivi. Siku nyingine akiwaletea ukorofi. Umenielewa? Njoneni mniite.
Haya baba.
Alafu tuone sasa kile anachojivunia yeye. Tapiga paka na mamake akija mimi napiga. Kwa sababu hana baba. Mwanangu una baba, tena baba yako ni shupavu. Baba yako ni mtu aliyekamilika. Nenda kaandae andae mle ndani. Katoe vile vitu ambavyo nilikuwa nimeweka pale. Kaviweke sehemu yako. Kuwa jasiri mwanangu.
Ndio.
Maana mimi nahitaji mtoto wangu uje kuwa jasiri. Wewe ndio utanilea mimi. Japokuwa wewe ni wa kike ile nakutegemea. Sio kama mambunju wengine hao.
Tunakwenda mzimuni. Utaitwa mara tatu na usigeuke nyuma. Utakapoitwa mara ya kwanza nishike begani, usigeuke nyuma. Ukiitwa mara ya pili nishike bega uachie. Ukiitwa mara ya tatu usiachie mabegani mpaka tunafika mzimuni.
Mwiga! Mwiga! Mwiga!
Umepata. Mwiga, kasimame pale. Ewe mzimu mkombozi wa wenye shida, nimemleta mtu huyu msaidie.
Nitamsaidia.
Mpe masharti.
Sharti la kwanza, Chuchu, naomba asinifikishie ndani, anifikishie jalalani.
Mwiga, umesikia? Mwiga, umeelewa? Kazi kwako kutekeleza. Kazi ya kwanza tumemaliza, ni wewe tu kutekeleza.
Sawa, nitatekeleza. Dada Chuchu, mimi nakwenda.
Be.
Mungu akipenda tutakuja kuonana.
Mungu akipenda, tutaonana kuzimu.
Sawa, kwaheri.
Silioni.
Kijana, karibu.
Kwanza nashukuru sana Dachuchu. Sababu ni muda mrefu mimi na wewe hatujaonana. Na pia vile vile nimerudi kuja kusikiliza masharti ulionipa. Uliniambia baada ya miaka 12 nirudi. Nimerudi Dachuchu na kusikiliza.
Bila shaka na mimi nilijua tu utakuja. Mimi nataka nikwambie kwamba shetani si rafiki yako, wala shetani si ndugu yako, wala shetani hawezi kukupa kitu bila makubaliano. Kumbe mimi ninachohitaji hapa utupe mtoto wako.
Dachuchu, mbona umeniambia maneno magumu sana yenye ujumbe mzito sana Dachuchu? Nimtoe mtoto wangu kafara?
Ndiyo.
Mbona mimi sina mtoto?
Unakumbuka kipindi umepanga safari unaenda mjini, kuna mwanamke alikwambia ana ujauzito wako na ukampushi ukamkataa?
Nicholas, mbona uko busy, unaenda wapi?
Na kusikiliza, ongea.
Nicholas, mimi leo nina jambo zuri ambalo nahitaji nikwambie mpenzi wangu.
Kwanza mimi nachelewa safari yangu, zidi kuchelewesha tu. Ongea haraka haraka bwana.
Nicholas, safari ya kwenda wapi tena?
Huwezi kujua ninakokwenda, nimekwambia nakwenda town. Sawa?
Basi mimi nina ujauzito wako Nicholas.
Wewe una ujauzito wangu mimi. Eh?
Hey, maana hata huko unakoenda unaenda na safari yako ni nzuri sana kujua huku kuna mtu umemwachia ujauzito.
Kwanza sitaki kusikia habari zinazohusu ujauzito kuanzia dakika hii. Unanisikia? Dachuchu, nimekumbuka. Ni kweli wakati naondoka kuelekea stendi alinifuata mtu wangu aliyekuwa anakaa naye. Akanambia na mimba yangu. Lakini nilimjibu maneno mazito sana na mabaya kukatisha tamaa. Unafikiri itawezekana kweli Dachuchu? Na miaka 12 imeshapita, mtoto mwenyewe simfahamu.
Mimi hilo hapa linihusu. Mimi ninachohitaji tu ni ule mtoto basi. Na ninachohitaji hapo, mkubaliane wewe na huyo mwanamke wako, muiali nyewe wote, mniletee huyo mtoto kwa ajili ya kafara.
Mama wewe ni muongo. Kila siku unasema baba atakuja atakuja, mbona aje?
Grace mwanangu, si nishakwambia kwa babako amesafiri.
Sasa mbona aje?
Eh bana, usinisumbue. Nishakwambia babako amesafiri na kama uamini leo nitakwambia kweli babako ashafariki.
Yaani wewe mama ni hatari. Ndio nazidi kuendekeza uongo juu ya uongo. Baba amekufa, mbona leo kuna ugeni?
Ugeni? Ugeni wa kutoka wapi?
Ugeni wenyewe ndio ule pale.
Mpumbavu wewe. Nani alikwambia kuwa yule ni babako?
Mama, acha kujishebedua. Mimi najua hata kabla hujazaliwa.
Grace, mimi sikuelewelewi.
Ndio nielewe.